الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulisoma darsa ya mwisho wiki mbili zilizopita, tulisoma hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khamri tutakhadhu khallan, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tembo linalofanywa siki. Faqala la, Mtume akasema hapana, haitakuwa halali tembo kufanywa siki. Tukaelezea jambo hili maulamaa walivyoelezea kwamba tembo likitiwa kitu chochote ili libadilike liwe siki, tembo lile litakuwa haramu vile vile. Lakini ikiwa litabadilika lenyewe, tembo likibadilika lenyewe likawa ni siki bila kutiwa kitu chochote, siki ile itakuwa ni halali. Hizi ndio kauli za maulama tulizozielezea. Kadhalika tukaelezea kwamba tembo, katika tulioelezea ni kwamba tembo ni najisi, lakini hailazimu unajisi wa tembo si najisi. Tembo ni haramu, lakini tembo lenyewe si najisi, na kuharamishwa kwa tembo hakusababishi kuwe ni najisi tembo lile, kama vitu vingine tulivyosema, kwa mfano bangi au kokeni zile, vile vitu ni haramu, lakini je, ni najisi? La, sio najisi. Kwa hiyo ndio hilo hilo tembo ni haramu lakini si najisi. Pia tukaelezea ikhtilafi ya maulama, tofauti ya maulama kuhusu kujitoharisha kwa maji au kitu kikinajisika. Je, ni lazima kisafishwe kwa maji au ni kitu chochote ambacho kinaweza kikasafisha na kuondosha najisi ile yafaa kukitumia? Tukaeleza pia ikhtilafu ya maulama, lakini kauli sahihi ni kwamba kitu kinatoharika kwa chochote kinachotoharisha, iwe ni maji, iwe ni mawe, iwe ni kitu chochote ambacho unaweza ukajitoharishia, unaweza ukaondosha najisi ile kwa kitu hicho. Tukasoma maneno ya Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah, qala as-sahihu anna an-najasata idha zalat bi ayi shay'in fa innaha tathuru. Kauli sahihi ni kwamba najisi ikiondoka kwa kitu chochote, najisi ile inataharika, mahali pale panataharika, pakiwa patataharishwa najisi hiyo kwa kitu chochote, si lazima iwe ni maji yanayotaharisha peke yake. Haya ni baadhi tuliyoelezea katika darsa iliyopita. Leo indana hadith akhar wa anhu radiyallahu anhu qal lamma kana yawmu Khaybara amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Talha fanada inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahliya fa innaha rijsun muttafaqun alayhi. Imepokewa na Anas radhiyallahu anhu anasema lamma kana yaumu Khaybar, ilipofika siku ya Khaybar, vita vya Khaybar, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Talha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha Abu Talha, fanada, akatangaza, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahliya, Allah na mtume wake wanakukatazeni kula nyama za punda. Inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahliya, Allah na mtume wake wanakukatazeni nyama za punda, punda hao wa mijini. Fa innaha rijsun, kwani punda hao ni najisi. Hadithi hii inaharamisha kula nyama za punda, punda hao wa mjini wanaobeba mizigo, sio punda wale wa porini, punda milia, zebra. Wale zebra ni halali.
Lakini punda hawa wanaobeba mizigo hawa ni haramu. Ndiyo hadithi inaharamisha hivyo. Mtume aliharamisha punda hawa siku ya vita vya Khaybar. Yaqulu Sheikh al-Bassam rahimahullah, Khaybaru bifathi al-kha'i wa sukuni al-ya'i al-muthannati at-tahtiya ba'daha ya'un ba'daha ba'un muwahhada akhiruha ra, baldatun taqa'u shamala al-madinati al-munawwara bimasafati nahwi 160 kilometra. Khaybar kwa fatha ya kha na sukuni ya ya iliyo na nukta chini mbili chini, baada yake kuna ba peke yake, Khaybar, akhiruha ra. Huu ni mji ambao upo kaskazini mwa mji wa Madina, kaskazini wa mji wa Madina Nabawiya, uko mji huu wa Khaybar kwa kilomita 160 kutoka Madina, kilomita 160 mji huu wa Khaybar kutoka Madina. Wakana yaskunuha taifatun min alyahudi, walikuwa wakiishi katika mji huo kundi la Mayahudi. Fafatahaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sanati sabia min alhijra, Mtume sallam akaufungua mji huo ukawa ni mji wa Uislamu mwaka wa 7 wa Hijra, mwaka wa 7 tangu Mtume alipohamia pale Madina. Walana hiya baldatun amira fiha ad-dawairu al-hukumiyya walmarafiqu al-amma. Sasa hivi ni mji ulioimarishwa, una ofisi za kiserikali, una manufaa amma. Wa fiha ba'dhu al-athari, kuna baadhi ya athari zilizokuwepo tangu wakati wa Mtume sallam zipo mpaka sasa katika mji huo wa Khaybar. Yanhayanikum, qala tathniyatu dhamiri lillahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanakukatazeni. Hii dhamiri ni Allah na mtume wake, wanakukatazeni kula nyama za punda. Luhum jamu lahmin, wallahmu min jismi alhayawani wattairi aljuzu aladhaliyu arrikhwu baina aljildi walazmi. Luhum ni jami ya lahm, lahm ni mufrad, luhum ni jami. Wallahmu min jismi alhayawani wattair, asema lahmu katika mwili wa mnyama na ndege. Aljuzu aladhaliyu rikhu ni ile sehemu yenye nyama laini, baina aljildi walazmi, baina ya ngozi na mfupa ndiyo nyama. Hapa naarifisha neno laham, nyama ni ipi? Qala juz'un, aljuzu aladhaliyu rikhu baina aljildi walazmi, hiyo ndiyo nyama. Alhumur bidhammataini, alhumuru bidhammi alhai walmim walra. Alhumuru jamu himar, alhumur jamu himar, wa huwa hayawanun dajinun min alfasilati alkhayliyah yustakhdamu lilhamli warrukub. Asema anafasiri au anaarifisha hiyo himar. Himar hayawanun dajinun, asema ni wale wanyama waliozoelewa, wanyama waliozoelewa, min alfasilati alkhayliya, katika wanyama wanaofanana na farasi. Yustakhdamu lilhamli, wanatumia wanyama hawa kwa kubeba mizigo, warukub, na kupandwa. Waluntha himara wa atan, aluntha himaratun wa atan, punda mwanamke, punda mwanamke ni himara au atan. Pia atan ina maana ya punda mwanamke. Alahliya muannathu lahli nisbatun ila alahli dhiddu lwahshi. Asema alhumur an luhumi lhumuri lahliya. Asa ahliya ni muannath wal ahli nisbatun ila alahli, hii ni kunasibishwa kwa watu. Dhiddu lwahshi, hiyo alhumuri lahliya kinyume chake ni wale punda wa porini ambao ndio punda milia, ndio dhiddu lwahshi. Walahliyu alalifu min alhayawan, na wanyama ambao ni ahli ni wale waliozoelewa, Waliozoelewa na watu katika wanyama ndio wanaitwa al-ahli, wananasibishwa na ahli kwa sababu wanazoelewa na watu katika miji yao, ndio wameitwa al-humurul ahliya, punda waliozoelewa na watu. Rijsun bikasri rai wa sukuni ljim, akhiruhu muhmala. Akhiruhu muhmala, yani sin isiyo na nukta juu, ndio akhiruhu muhmala. Jamuhu arjas, rijsun jamuhu arjas, ai qadharun muharramun, uchafu ulioharamishwa ndio najisi. Rijsun kwa maana najisi, ai qadharun muharramun, uchafu wenye kuharamishwa. Wa aktharu ma yuqalu fil mustaqdhari tabaan, asema mara nyingi inasemwa hii katika kitu kichafu kwa tabia ya watu kinaitwa rijsun, kitu kichafu kwa tabia ya watu, kama ile aya ya Allah, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, ni uchafu. Faida za hadithi hii, qala ma yukhadhu min alhadith, awalan najasatu lhumuri alahliya fi lahmiha wa damiha wa bauliha wa rauthiha, unajisi wa punda, unajisi wa punda katika nyama yake na damu yake na mkojo wake na kinyesi chake, vyote hivi ni najisi kwa punda. Vyote hivi ni najisi kwa punda, nyama yake, damu yake, mkojo wake, kinyesi chake. Alfaidatu thania, amma araquha wa luabuha wa badanuha fafihi khilafun sayati insha Allah. Ama jasho la punda na ute wake na mwili wake, hii kuna tofauti baina ya maulama, itakuja insha Allah kwamba je, jasho la punda pia ni najisi au ute wa punda ni najisi au ule mwili wake ni najisi? Hii itakuja tofauti ya maulama kuelezea maswala hayo. Alfaidatu thalitha, tahrimu akli luhumiha wa shurbi labaniha, kuharamishwa kula nyama za punda na kunywa maziwa yake. Fa innaha rijsun, kwani vitu hivyo ni najisi. Walrijsu huwa alqadharu lnajisu, rijsu ni uchafu ulio najisi. Kwa hiyo nyama ya punda ni najisi, ni haramu kula. Maziwa ya punda ni najisi, ni haramu kuyanywa. Alfaida rabia, taqyiduhu bilhumuri alahliya, kuifunga kwa punda alahliya dalilun ala taharati wa ibahati alhumuri alwahshiya. Hii ni dalili ya utahara na uhalali wa punda wa porini. Aliposema inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumi alhumuri alahliya, akaipiga mabano mawili qausain alahliya. Kwa nini kaongezea ahliya? Asema hii ni dalilun ala taharati wa ibahati alhumuri alwahshiya, hii ni dalili na uhalali na utahara wa punda milia, ndio punda wa porini. Punda milia ni halali na ni tahara. Zebra ni halali na ni tahara, ni halali kula zebra na ni tahara, si najisi kama punda hao wa mjini. Dhalika annaha saidun tahirun halalun, sababu punda milia ni viwinjwa ambavyo ni tahara na ni halali kuliwa. Faida ya tano, at-ta'lilu bi annaha rijsun, kutoa sababu kwamba punda hawa ni najisi wa mjini. Dalilun ala anna kulla ainin najisatun fahiya muharrama. Asema at-ta'lilu bi annaha rijsun, kutoa sababu kwamba punda hawa wa mjini ni najisi ni dalili kwamba kila kitu kilicho najisi fahiya muharrama, kimeharamishwa. Kila kitu kilicho najisi muharrama, lima fiha min almadhari sihia, sababu ndani yake kuna madhara ya kiafya. Kila kitu ambacho ni najisi ni halali, ni haramu kukila. Kila kitu ambacho ni najisi ni haramu kukila. Ndio dalilun ala anna kulla ainin najisa fahiya muharrama, kimeharamishwa. Lima fiha min almadhari sihia, kwa sababu kina madhara ya kiafya.
Pia waliannahu khabithun mustaqdharun, pia ni kitu kichafu kinachoona uchafu, kitu kibaya ambacho ni kichafu, kitu kilicho najisi kimeharamishwa, na pia ni kitu kibaya kichafu. Ni haramu kula nyama hiyo ya punda na pia maziwa yake, kwa sababu ni najisi na imeharamishwa na kuna madhara ndani yake. Alfaida sadisa qawluhu yanhayanikum, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum, Allah na mtume wake wanakukatazeni. Qala tathniyatu dhamiri ahaduhuma yaudu ila Allahi ta'ala wal akharu yaudu ila rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ndio wanaokukatazeni. Yanhayanikum, yani Allah na mtume wake wanakukatazeni kula nyama ya punda. Qala waqad jaa mithlu hadha fi iddati nusus, imekuja mfano wa hivi katika hadithi nyingi, nasi nyingi imekuja hivyo. Minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Hadithi ya Mtume sallam, mambo matatu yakipatikana kwa mtu wajada halawata al-iman. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yakipatikana kwa mtu hupata ladha ya iman. Jambo la mwanzo ni hili, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda sana kuliko vitu vingine. Kila mmoja anatakiwa awe na sifa hii, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda sana kuliko vitu vingine. Ni hiki ni kitu cha lazima kwa kila muumini kutanguliza mapenzi ya Allah, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha masahaba wake, kisha ndio waumini wengine. Huwezi ukamtanguliza mtu kabla hujampenda Allah ukampenda yule kuliko unavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, au unampenda mke kama unavyompenda Allah au zaidi ya unampenda Allah au mtume wake. Ni haramu kwa muumini hivyo. Lazima kutangulizwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha masahaba, kisha watu wengine, lakini sio kutanguliza mtu mwingine kuliko Allah subhanahu wa ta'ala au kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yakiwepo kwa mtu hupata mtu huyo ladha ya iman. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda sana kuliko vitu vingine. Jambo la pili lipi? Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kumpenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Umpende Muislamu humpendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, sio kwamba unampenda kwa sababu ya biashara, mnafanya biashara, kwa sababu ni marafiki. La, unampenda kwa ajili ya Allah, mnasali pamoja, ni multazimuna biddin wa bisunna. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, na kuchukia mtu kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwokoa, mtu achukie ukafiri na makafiri. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an yunqidhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, kama anavyoogopa kutupwa katika moto ndivyo aogope ukafiri. Muislamu anatakiwa aogope ukafiri kama anavyoogopa kutiwa motoni, ndivyo hivyo hivyo aogope ukafiri. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam lilkhatibi alladhi qala man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad ghawa, faqala bi'sa khatibu alqaumi anta. Ama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia khatib aliposema man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashad, mwenye kumtii Allah na mtume wake huyu amepata uongofu. Wa man ya'sihima faqad ghawa, na mwenye kuasi amepotea.
Mtume alipomsikia hivyo akamwambia, bisa khatibu lqaumi anta, khatibu mbaya katika watu ni wewe. Bisa khatibu lqaumi anta, khatibu mbaya katika watu ni wewe. Kwa nini? Kwa nini Mtume kasema hivi? Kwa sababu huyu khatibu alisema waman yaasihi ma faqad ghawa. Maulama wana tafsiri nyingi hapa, lakini moja katika tafsiri wanazosema maulama ni kwamba huyu khatibu alisema sawa, man yutii llaha wa rasulahu faqad rashad, lakini akasema waman yaasihi ma faqad ghawa. Alikuwa aseme waman yasi llaha wa rasulahu faqad ghawa, lakini amekusanya dhamiri kwa Allah na mtume wake, amekusanya dhamiri kwa Allah na mtume. Hili ndiyo kosa, umenielewa? Hapa anasema Sheikh al-Bassam kosa, faqad hamalu hadha ala anna al-khutaba yanbaghi fiha al-bastu wal-itnab liyahsul at-tablighu al-kamil. Wamechukulia kosa hapa baadhi ya maulamaa kwamba khutba inatakiwa zipanuliwe, zisemwe kwa urefu ili ipatikane kufikisha kuliko kamili. Khutba inatakiwa isisemwe kwa ufupi, isemwe kwa urefu ili watu wafahamu, waelewe. Isisemwe kwa ufupi tu kama alivyofanya waman yasihima faqad ghawa. Hapa amefanya kwa ufupi ilikuwa apanue maana yake waman yasihima, kwamba mwenye kumwasi Allah na mwenye kumwasi mtume amepotea. Asifanye hivyo kwa ufupi tu waman yasihima. Unanielewa? Ndiyo kosa. Mtume akamwambia bisa khatibul qaumi anta. Khilafu ulama, ajmaa alulamau ala anna rawtha alhimari alahli walbaghli wa baulahu wa damahu wa lahmahu najisa. Maulamaa umewafikiana kwamba kinyesi cha punda na nyumbu na mkojo wake na damu yake na nyama yake ni najisi. Maulama wamewafikiana kwamba kinyesi cha punda, walbaghal, na nyumbu, nyumbu anajulikana eh? Nyumbu eh? Na nyumbu, mkojo wake na mkojo wake punda huyo na nyumbu na damu yake na nyama yake ni najisi, ni najisi vyote hivyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fil himari innahu rijsun, kwa maneno ya Mtume sallam kwa huyu punda kwamba punda ni najisi. Waqala an rawthihi innahu rijsun, pia Mtume amesema kuhusu kinyesi cha punda innahu rijsun, kinyesi hicho ni najisi. Kwa hapa hakuna ikhtilaf, hakuna tofauti ya maulamaa kwamba kinyesi cha punda na nyumbu kinyesi chake na mkojo wake na damu yake na nyama yake, vyote hivyo ni najisi. Hiyo hakuna ikhtilafu. Wakhtalafu fi badanihi, wametofautiana maulamaa kuhusu mwili wake, mwili wake huyu punda, wama yufrizuhu min araq, na vile anavyotoa jasho lake, wa fi famihi, na kile anachotoa katika mdomo wake ute, wama yakhruju minhu, na kinachotoka katika mdomo wake, mirriqin, ute wake mate, wa suurihi, na makombo yake, wa anfihi, na pua yake, wama yakhruju minhu, na kinachotoka katika pua ya punda, min mukhatin, makamasi. Hal hadhihi najisatun au tahira, vitu hivi ni najisi au ni tahara? Maulama wametofautiana katika vitu hivi vilivyotajwa hapa, jasho la punda, ute wake au mate yake au makombo yake na pua yake na makamasi yake. Hapa ndipo maulama wametofautiana. Fadhahaba alimamu Ahmad fi lmashhuri anhu ila najasatihi watabi'ahu ala dhalika ashabuhu. Alimamu Ahmad katika kauli mashuhuri yake yeye amesema kwamba ni najisi vitu hivi vyote, na pia wafuasi wake wamemfuata katika jambo hilo kwamba vitu hivi vyote ni najisi kwa punda. Qala fi lmuqanna walinsaf walbaghlu walhimaru lahliyu najisa, nyumbu na punda ni najisi. Hadha almadhhab wa alayhi jamaahiru lashab. Qala Ibn al-Jawzi hadha huwa sahihu min almadhhab, hii ndiyo kauli sahihi katika madhehebu ya Imamu Ahmad.
Kwamba punda ni najisi, kadhalika mnyumbu ni najisi. Wadhahaba al-imamani Malikun washafi'i ila annahuma tahirani. Maimamu wawili hawa, alimamu Malik walimamu Shafi, wao wanasema wanyama hawa wawili ni tahara. Mwili sio tahara kula, ile tumemaliza kwa manyama yake, mikojo yake, kinyesi chake, damu yake, nyama yake ni najisi. Twaelezea mwili wake. Je, mwili wake ni najisi? Yani ukigusa mwili wa punda au nyumbu lazima ukaoshe mkono. Hapa ndio pana tofauti ya maulama. Alimamu Ahmad anasema nyumbu na punda, anasemaje Imamu Ahmad? Ni najisi, ni najisi. Nyumbu na punda mwili wao, mwili ni najisi. Alimamani, maimamu wawili, Alimamu Malik walimamu Shafi wasema nyumbu na punda mwili wao ni tahara, si najisi. Wa huwa riwayatun alimami Ahmad ikhtarahu ba'dhu ashabihi wa minhum almuwaffaq Ibn Qudama. Asema hii pia ni riwaya, mapokezi ya Imamu Ahmad, wameikhitari kauli hii baadhi ya wafuasi wake, na ni katika hao Almuwaffaq Ibn Qudama. Qala fi lmughni wassahihu taharatu lbaghli walhimar, usahihi ni kwamba utahara wa huyu nyumbu na punda, utahara wa mwili wake, utahara wa mwili wake, sio utahara wa kula. Narudia na kariri, nyama ya punda, nyama ya nyumbu ni najisi, ni haramu kula. Twaelezea mwili wake. Je, mwili wake ni tahara? Mtu akipanda punda lazima akaoshe nguo zake. Tuko katika maswala haya eh? Kwa hiyo Alimamu Shafi'i walimamu Malik wasema mwili wa punda na mwili wa nyumbu ni tahara. Na hii pia ni riwaya ya Imamu Ahmad, wameikhitari pia baadhi ya wafuasi wake, na katika hao Almuwaffaq Ibn Qudama amesema katika kitabu chake Almughni, wasahihu taharatu lbaghli walhimar, kauli sahih ni utahara wa huyu nyumbu na himar na punda. Qala fil Insaf qultu wa huwa sahihu wal aqwa dalila, hii ndiyo kauli sahih na ndiyo kauli yenye nguvu kwa dalili kwamba mwili wa nyumbu, mwili wa punda ni tahara, si najisi. Wakhtaraha baadhu mashaikhina almuasirin, pia wamekhitari kauli hiyo baadhi ya mashekhe wetu wa sasa, hawa wa sasa. Waqala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alu Sheikh innaha tahiratun fil hayati, wanyama hao ni tahara katika uhai. Wala yanjusu minha illa albaulu warrauthu waddamu, si najisi kwa huyu punda isipokuwa mkojo na kinyesi chake na damu, hivi ni najisi. Waqala Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah, as-sahihu alladhi la raiba fihi anna albaghla walhimara tahirani fil hayati kalhirri. Kauli sahihi ambayo haina shaka ni kwamba nyumbu na punda ni tahara katika uhai kama vile paka. Paka ni tahara, ndio hivyo hivyo punda, ndio hivyo hivyo nyumbu ni tahara wakiwa hai. Fayakunu riquhuma wa araquhuma wa sha'ruhuma tahira, itakuwa mate yao na jasho lao na zile nyele zao ni tahara pia, ni tahara. Kwa mtu anapopanda punda haambii kwamba nguo zake azivue kwa sababu zimeingia najisi ya mwili wa punda. La, mwili wa punda ni tahara, si najisi. Kadhalika mwili wa nyumbu. Wastadalla alawwaluna ala najasatiha biqawlihi sallallahu alaihi wasallam innaha rijisun, wale wa mwanzo waliosema kwamba punda ni najisi, nyumbu ni najisi, dalili yao ni nini? Wasema wametolea dalili wale wa mwanzo unajisi wa punda na huyo nyumbu kwa maneno ya Mtume sallam, innaha rijisun, punda ni najisi. Hii ndiyo dalili yao. Warijsu huwa najis, rijis ndiyo najisi. Faumumu lhadithi yaktadhi najasata kulli shay'in minhu, kuenea kwa hadithi hii kuna hukumu kwamba unajisi wa kila kitu cha punda, sio nyama yake tu na damu yake tu, isipokuwa ni kila kitu cha punda, mwili wake pia. Hii ndiyo dalili ya ile kauli ya kwanza kwamba punda ni najisi, ule mwili wake pia.
Qala wal aslu ay anna kulla hayawanin muharramin fahuwa najisun khabithun huwa wa jami'u ajzaihi. Wanatolea dalili pia kauli ile ya mwanzo, wanasema asli ni kwamba kila mnyama aliyeharamishwa huyu ni najisi na ni mchafu, yeye na mwili wake wote, mwili wake wote ni najisi. Hii ni kauli na dalili ya ile kauli ya kwanza kwamba punda mwili wake na pia nyumbu mwili wake ni najisi. Amma alladhina yarawna taharata badanihima wa riqihima wa mukhatihima wa araqihima wa shuurihima falahum ala dhalika adilla. Asema ama hawa wanaona kwamba utahara wa mwili wao, utahara wa punda, utahara wa mwili wa nyumbu na mate yao na kamasi zao na jasho lao na nywele zao, hawa nao wana dalili nyingi, hawa wana dalili nyingi. Minha awalan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa wa ashabuhu kanu yarkabunahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa wakipanda wanyama hao, walikuwa wakipanda punda, walikuwa wakipanda nyumbu. Wama hadha lam yu'mar bitawaqi min hadhihi alfadalati minhuma, pamoja na hivi hawakuamrishwa masahaba, hawakuamrishwa kujilinda na vitu hivi, fadhalati hivi, jasho, mate yao, kamasi zao, hawakuharamishiwa wala hawakubainishiwa kwamba vitu hivi ni najisi, jiepusheni navyo vya punda na nyumbu. Wa taakhiru albayani an waqti alhaja la yajuzu, kuchelewesha bayana na wakati wa haja haifai. Kwa ingekuwa ni haramu vitu hivi au ni najisi, Mtume angewabainishia, sababu haifai kuchelewesha bayana. Mmeelewa dalili hiyo eh? Thaniyan, dalili ya pili, annahu sallallahu alaihi wasallam qala anil hirra innaha laysat binajisin innaha min at-tawafina alaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu paka, paka si najisi, innaha laysat binajisin, paka si najisi, innaha min at-tawafina alaykum, paka ni katika wanyama wanaokuzungukieni nyumbani. Innaha min at-tawafina alaykum, paka ni katika wanyama wanaokuzungukieni nyumbani. Watu wakiwa nyumbani mara wanakula, paka yuko pale, si ndio? Paka si najisi, paka sio najisi, sio kwamba afaa kuliwa, ni haramu kumla, lakini mwili wake paka sio najisi. Ndio hivyo hivyo punda, ndio hivyo hivyo nyumbu. Qala wa hadhihi al-illa mawjudatun fil himari wal baghli wa akthara au fa akthar. Asema sababu hii pia ipo katika huyo punda na nyumbu na zaidi ya hivyo. Sababu gani? Kwamba wanyama hawa pia wanazungukia watu, punda. Fa inna rukubahuma wasti'malahuma aktharu lusuqan wa amassu haja min alhirra. Asema kuwapanda wanyama hawa na kuwatumia ni zaidi kushikana nao, na haja inahitaji zaidi kuliko paka. Watu wanahitajia zaidi matumizi ya punda, matumizi ya huyo nyumbu kuliko paka, si ndio? Wanaobeba madafu, wanaobeba nazi ni hawa punda, sawa. Kwa hiyo matumizi ya punda ni makubwa zaidi kwa watu kuliko kutumia paka. Fa idha ufiya anil hirra litatawufiha fahuwa fil himari wal baghli aula. Akisamehewa paka kwa kuzunguka kwake nyumbani, kwa hiyo jambo hilo kwa punda na nyumbu ni aula kusamehewa, kama vile paka anavyosamehewa kwa vile anazungukia watu majumbani, kadhalika punda ni hivyo hivyo, na vile vile nyumbu ni hivyo hivyo. Hii ni dalili ya pili ya wanaosema kwamba mwili wa nyumbu na mwili wa punda si najisi, ni tahara. Thalithan, dalili ya tatu, alqaidatu shar'iyya alkulliya alkubra, msingi wa kisheria mkubwa, wa hiya almashaqqatu tajlibu taysir, uzito huleta wepesi. Huu ni msingi wa kisheria. Almashaqqatu tajlibu taysir, uzito huleta wepesi. Qala famashaqqatu rukubi alhimari walbaghli walhamlu alayhima mas'alatun juz'iyya min hadhihi alqa'idati al'azima.
Asema uzito wa kupanda punda na huyo nyumbu na kubeba mizigo kwa huyo punda na nyumbu, haya ni masala ya sehemu tu katika msingi huu mkubwa, kwamba uzito huleta wepesi. Almashaqa tajlibu taysir, uzito huleta wepesi. Kaida hii inaingia katika masuala mengi. Kukiwa na mvua, mvua inanyesha, inajuzu kujumuisha baina ya sala mbili, si ndio? Inajuzu kujumuisha baina ya dhuhuri na alasri, baina almaghrib wal isha. Sababu almashaqqatu tajlibu taysir, uzito huleta wepesi. Kwa hiyo uzito ule wa kuroa nguo na mvua kwenda nyumbani na kurudi, watu wanaingia msikitini nguo zao zimeroa mvua, ule ni uzito. Kwa hiyo wepesi ni nini? Kujumuishwa baina ya sala mbili, watu wanasali maghrib na isha, halafu wanakwenda zao. Almashaqqa tajlibu taysir. Kwa hiyo hizi ni dalili za kauli hii ya pili kusema kwamba mwili wa punda na mwili wa nyumbu ni tahara, sio najisi mwili wao. Walidha qala limamu Ahmadu albaghlu walhimaru tahirani riquhuma wa araquhuma wa shuuruhuma. Alimamu Ahmad sema nyumbu na punda ni tahara, mate yao, jasho lao, nyele zao ni tahara, si najisi. Waqala fi lmughni alsahihu indi taharatu lbaghli walhimari. Almughni libni Qudama Almaqdisi anasema kwangu mimi kauli sahihi kwangu ni utahara wa nyumbu na punda, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yarkabuhuma, sababu mtume alikuwa akipanda wanyama hawa. Wayurkabani fi zamanihi, wanyama hawa walikuwa wakipandwa katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Falau kana najisaini labayyana lahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dhalik, ingekuwa wanyama hawa ni najisi mtume angewabainishia masahaba, si ndio? Lakini hakuwabainishia kwamba msipande wanyama hao ni najisi, au mkishawapanda zifueni nguo zenu. Mtume hakubainisha hivyo, kuonesha kwamba mwili wa punda na mwili wa nyumbu si najisi, ni tahara. Waqala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh, hadha alqawlu huwa alalyaqu bishariati almuhammadiya shari'atu lyusri. Kauli hii ndio inayofanana na sheria hii ya Mtume Muhammad, sheria ya wepesi. Sheria hii ni sheria ya wepesi. Sheria ya Uislamu ni sheria ya wepesi, haina uzito ndani yake. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, Allah hakukujalieni uzito wowote katika dini. Kwa hiyo sheria ya dini ni nyepesi. Walbu'du anil haraji walmashaqqa, sheria hii iko mbali na uzito. Sheria ya dini ya Kiislamu ni nyepesi. Walbu'du anil haraji walmashaqqa, sheria hii iko mbali na uzito. Waqala Ibn al-Qayyim, dalilu najasa la yuqawimu dalilu tahara, dalili ya unajisi wa punda haiwezi ikazuia, haiwezi ikapinga dalili ya utahara wa punda na nyumbu. Dalili ya unajisi wa nyumbu na punda haiwezi ikapinga wala haiwezi ikazuia dalili ya utahara wa nyama hawa miili yao. Mafhumu hadha? Tayib.